You're my melody, my sweet baby, the one where they make my heart go jim jim and shake body. See, I promise you, you go chop money. The love where you give me so, and I don't really. The queen will own my heart, the crown upon my head, the essence of my life. Oh, you know me more. The queen will own my heart, the crown upon my head, the essence of my life. Oh, you know me more. Obi mo, obi mo, nwunye mo, nwunye mo, unafugo, achalugo wa mamo. Obi mo, obi mo, nwunye mo, nwunye mo, unafugo, Chukwu agozigo mo. See as you smooth like silk, your voice like milk. Heaven lost an angel when you came to me.
Mwongoze mchungaji anapokuwa katika huduma hizi, pamoja na maharusi, pamoja na wote waliofika katika hafla hii. Tunajikabidhi mikononi tukisema kwamba Bwana ukaonekane kati yetu na baraka zako zikae pamoja nasi. Tunasema asante kwa jina la Yesu.
Kwa uzuri. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Siku ya leo ni ya kufurahi tu. Mwangalie jirani yako, mwambie tabasamu basi. Leo ni kufurahi tu, hakuna kununa. Kwa hivyo matroni, nakuomba tafadhali msafara wako uandae sasa kwa ajili ya kuleta msafara huo. Karibu matroni. Msafara ndio unaendelea taratibu hivyo. Vijana hao wanaelekea kukabidhi Biblia na mwongozo wa kanisa. Taratibu kwa uhakika kabisa. Mlango wangu wa Mwanzilishi wake ni Mungu mwenyewe. Vijana hao wanakuja taratibu kabisa wakiwa na picha hii. Sijaielewa vizuri, lakini kwa sababu wanaendelea kuja tutaiona. Msafara unaendelea kama kawaida. Jamani, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, mbona umenuna hivi? Au unashangaa tu? Na Eliza. Vijana hawa wamefika sasa. Hii picha nikiangalia inao ujumbe hapo. Ina ujumbe hapo. Geoffrey, lakini bi harusi mtarajiwa yuko hapa. Ina maneno haya, ujumbe una maneno haya, unasema si vema huyo mtu awe peke yake. Si vema huyo mtu. Nyuma kabisa huko unaona msafara unaendelea kuja, na sijui wamebeba mito hiyo, lakini basi kwa sababu tukio hili ni la kushangaa, tuendelee kushangaa. Ya msafara unaendelea, naona huko na matroni akitoa maelekezo vizuri kabisa ili jambo liende kwa uzuri zaidi. So, kwa kweli tukio hili linafurahisha sana ukilitazama, kwa sababu mwanzilishi wake ni Mungu. Leo Jofu ni siku yake, lakini pia Eliza ni siku yake. Safari unaendelea. Haleluya! Jambo hili alianzisha Mungu mwenyewe. Na ndio maana leo utaona hata wale ambao walikuwa wanamjua Dida Jofu leo watamshangaa. Na ukiangalia mbele huku vijana wazuri kabisa wanatabasamu. Sasa kwa kweli wanapendeza jamani, wanapendeza. Maana ninajua hapa miongoni mwao kuna walio huru lakini waliofungwa. Kwa hiyo nenda pole, vijana wazuri kabisa hawa. Wanamachi taratibu kwa uhakika, wakisema hakika Mungu ni mwema. Taratibu, mambo ya Mungu ni ya taratibu, lakini ni ya uhakika. Leo ni siku ya Jofu na Eliza. Niombe wale wazazi ambao wamefika upande wa biharusi, mnakaa hapa, benchi zenu ziko hapa, lakini bwana harusi, wazazi wanakaa upande huu wa kulia hapa. Vijana wana machi taratibu kabisa. Namuona kijana mmoja hapa anaitwa Samia. Na ukiona vijana wazuri wanaitwa hivi, basi ujue mambo yamekaribia.
Naona upande wangu wa lango kuu kule anakuja mshenga wake na biharusi, lakini upande wangu wa mbele huku, mlango wa mbele, wana machi taratibu. Hawa ni washenga upande wa bwana harusi, lakini pia upande wa bi harusi wanakuja taratibu kabisa. Bwana harusi ana tabasamu ya mbali sana sana, lakini na uhakika ndani yake. Lakini bi harusi, upande wa bi harusi, mshenga wa bi harusi naye pia anakuja taratibu akisema kwa kweli tukio hili si la kawaida. Wanakuja taratibu kabisa. Unaruhusiwa tu kugeuka kutazama, na simu janja unaweza kuchukua matukio, sio dhambi. Mshenga wa bi harusi akija taratibu kabisa, kimachi akitabasamu, pamoja na upande wa bwana harusi, mshenga wake anatabasamu taratibu kabisa, nao pia wanakumbukia ile siku. Ya, tazama tukio hili. Upande wa katikati naona mabinti wanatabasamu, lakini sina majibu juu ya maswali yao. Vijana muangalie, lakini sina uhakika. Huo ndio ukweli. Maana tunaenda mbinguni. Tabasamu lao tu kwa kweli. Kijana angalia, Ibrahimu si upo? Ila sina uhakika. Yule ambaye ametukusanya leo sasa anaelekea kuingia. Geoffrey na Eliza, leo ni siku yao. Sasa shuhudia tukio linalo upande wa bwana harusi, lakini pia upande wa bi harusi. Wanamachi taratibu kabisa, ndani ya mioyo yao wanakumbuka ile siku. Tukio hili nalo linawakumbusha kwamba nasi tulimachi hivi leo, tunamsindikiza tena mwenzetu kuhakikisha kwamba anatimiza agizo hili taratibu kwa umakini. Na ukiwa kwa Yesu hauzeeki haraka. Yaani utafikiri wameoana leo, ila sijui ni miaka mingapi, lakini ukweli ni kwamba wanang'aa. Jamani, Bwana asifiwe! Jamani, Bwana asifiwe! Tusishangae. Sasa shuhudia kwa umakini. Pande wangu wa lango kuu naona kuna bodyguard amekaa vizuri kabisa. Lakini sasa shuhudia lango kuu. Lango kuu shuhudia mwenyewe. Eliza akiingia akisema, hakika leo ninamwakilisha Mungu wangu kila ambacho alikianzisha kwenye bustani ya Edeni. Anajiandaa taratibu, pembeni yake nitakwambia ni nani. Lakini lango kuu tayari Eliza anakuja taratibu kabisa kwa umakini. Shuhudia tukio hili. Na huku mbele sasa, tazama kwa umakini, Geoffrey anakuja sasa. Ninautangazia umma ya kwamba sasa basi. Jamani, haleluya. Naona kuna watu wanashangaa kweli kweli. Hili tukio ni la kushangaa, lakini usizidi. Usizidi kushangaa sana. Sasa Taratibu kabisa, binti wa Yesu, pembeni yake yuko kaka yake amemshikilia mkono, lakini pia pembeni yake yuko Sara Waitara, anasema binti, kwa ushujaa uliouonyesha mbele za Mungu na mbele za wanadamu, twende taratibu katika siku hii ya leo ya kwako. Lakini Geoffrey naye nikiangalia hapo, mwanangu, twende twende Geoffrey. Jamani, inapendeza. Geoffrey anatabasamu taratibu, anasema mama, twende tu, twende tu mama yangu. Nakumbuka yale maneno ambayo nilikuwa niambia mama, leo ninakufundisha mbele za Mungu na mbele za wanadamu pia. Taratibu kabisa, Geoffrey naye akija, kama si dada yake ni mama yake huyo wa pembeni aliyemshika mkono. Na mimi nimewaambia lazima niwaambie ukweli, maana nataka niende mbinguni. Kwa nini kudanganya? Muonekano ni dada yake. Ila sina uhakika. Anakuja Geoffrey taratibu kabisa na akisindikizwa akiambiwa twende taratibu, twende taratibu. Anakuja taratibu akikaribia sasa kukanyaga hili carpet kama sio zulia jekundu hili. Taratibu kwa uhakika. Inapendeza. Sio dhambi kabisa. Leo ni siku ya Eliza na Geoffrey. Ukiwa kwa Yesu kuna raha ya pekee. Leo ni Dida. Leo ni siku ya Geoffrey na historia imeandikwa mbinguni na duniani kwamba leo Geoffrey anatimiza agizo la Mungu. Haleluya. Usishangae ukapitiliza. Niliwaambia hata mimi kwamba nitashangaa, nitamshangaa Geoffrey. Hata mimi nashangaa leo. Maana tukio hili mwanzilishi wake ni Mungu. Wewe unalizoeaje hili tukio? Eliza naye anakuja taratibu. Pembeni yake amesindikizwa na ndugu zake, lakini Geoffrey naye anasema na mimi nina ndugu yangu, maana jambo hili ni la wazi. Mwanzilishi wake ni Mungu, alilikubali. Kwa hivyo taratibu kwa uhakika. Shuhudia picha hiyo. Mabinti ambao bado hatujapitia hapa, tuchukue mfano huu, ni mzuri sana katika maisha, mbele za Mungu na mbele za watu pia. Geoffrey anamachi taratibu kabisa kwa uhakika. Haendi, lakini ndo anaenda. Ila Geoffrey alisema isiwe tatizo, mimi nitaongeza hatua kidogo kwa sababu na wao taratibu kabisa wanamachi wakiwasubiri walengwa katika siku hii ya leo. Shuhudia tukio hili. Tukio hili huwa halijirudii, ni mara moja kwa mwanadamu. Shuhudia leo Geoffrey anasema Eliza, tutakuwa mwili mmoja kwa neema ya Mungu leo. Jamani, haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Bwana kwaya, Bwana asifiwe. Na nyie shangaeni hapa. Ila naona huko bado bado. Shuhudia leo Eliza ana Hili Jofu akimachi taratibu sasa amefika. Jofu sasa angalia anafanya tukio hilo. Nasema asante, haleluya. Asante, asante, asante. Asante. Sasa Jofu anaangalia namna sasa ya kugeuka aanze kumachi kuelekea kule ambako wataenda kukamilisha tukio zima hili linaloendelea mbele yetu. Hamna atakayepinga. Leo ni siku ya Jofu, na ukiwa kwa Yesu kuna raha, na ukiomba Mungu hakosei. Ukiangalia hata urefu, Mungu alijibu. Bwana asifiwe. Wanaendana size kabisa. Eliza na Bwana anasema Mungu atukuzwe kwa namna ambavyo tukio hili nimelisubiri kwa muda mrefu. Nyuma yake mabesti wanamachi nao taratibu wanakuja. Shuhudia kwa umakini, lakini unaruhusiwa kuchukua hata picha. Nimewatangazia sio dhambi, mama Waitara sio dhambi. Wote wanakuona, chukua tu pia picha baba yangu, chukua picha. Chukua picha baba. Leo ni siku ya Jofu haizoelei. Na ingekuwa inarudiwa. Jofu anatabasamu vizuri kabisa. Akija taratibu. Kuna wengine matukio kama haya yanawapita, lakini basi tu kwa sababu ya kutokumsikia Mungu. Lakini Jofu pamoja na Eliza walisema tutasubiri. Tutasubiri. Na ile siku ambayo walikuwa wanaisubiri ni hii ya leo. Taratibu kwa uhakika. Yeah. Na mara tu baada ya kufika hapo mbele, na namuona na matroni watu anaitwa Mama Manoni au Bi Manoni. Ni siku ya Jofu na Eliza. Taratibu kwa uhakika. Mbele yangu naona mabinti wawili na vijana wawili, ila nimewatahadharisha tembeeni kwa umakini. Mkiangalia mabinti angalieni kwa umakini, lakini vijana muangalie kwa umakini, maana sina uhakika hapo. Kwa hiyo sina uhakika, ila angalieni kwa umakini, maana ni vijana, ila ni vijana, lakini sina uhakika. Ila mnaweza mkaulizia hata mabinti huko mbele, naona tabasamu. Ibra walisubiri kwa muda mrefu sana, na leo wanasema hakika Mungu atukuzwe, jambo hili linaenda kukamilika kwa neema yake. Unajua ujana una changamoto nyingi. Mpaka kufika hapa Jofu na maji taratibu, amepitia mengi mengi sana, mengi mengi, changamoto nyingi. Eliza naye changamoto ni nyingi. Acha waringe jamani. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mama Witida, changamoto ni nyingi. Wazazi wa harusi, Bwana awabariki sana kwa namna ambavyo mmemlea Eliza, lakini pia wazazi wa Geoffrey, Bwana awabariki sana kwa namna ambavyo mmemlea kijana huyu. Nachosha. Bye bye. Hey. Hey.
Ili basi baadaye nanyi pia tuje tufurahie taratibu kwa uhakika. Tukio hili huwa halijirudii, ni zuri. Nimewambia tu kwamba mwanzilishi wake ni Mungu, na wakati analianzisha hakubahatisha, na ndio maana tunakaa tu kushangaa leo. Hata watu ukiwa kwa Yesu ni raha. Nao pia wanang'aa kana kwamba walifunga jana. Inapendeza, inapendeza kwa kweli. Sasa wanapoelekea, watakapofika tu tutasimama wote, watakapofika taratibu kwa uhakika. Nimwambia hili tukio ni la kushangaa, hata kufurahi furahi sana huwa tunasahau, tunabaki tu kutoa macho. Ni kawaida, maana jambo hili ni la kushangaa, ni zuri. Wanaelekea kufika sasa walengwa wetu katika siku hii ya leo ambao wametukusanya hapa. Karibu kwa utaratibu, tuendelee na ibada hii takatifu. Karibu.
Na mstari ule wa 31, maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Nitarudia, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Tukidumu kusimama basi kwa furaha ni wakaribishe viongozi wa nyimbo tuimbe wimbo namba 184, vitu vyote ni sawa, vitu vyote ni sawa. Le praise team na kiongozi wa nyimbo tafadhali rukeni mbele kwa ajili ya kutuongoza katika wimbo huo.
Asante kwa neema yako na upendo wako kuturuhusu tujihudhurishe mbele zako kwa ajili ya ibada takatifu ya ndoa. Jina lako litukuzwe. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu pale ambapo tumetenda dhambi kwa kujua ama kwa kutokujua. Utusamehe na kutuhurumia, na kisha uwe katikati yetu katika ibada hii, ikapate kibali machoni pako na jina lako likatukuzwe. Bariki wageni kwa wenyeji ambao wamekuja katika ibada hii, na mwisho wa ibada hii basi sifa na shukrani zikakurudie wewe. Asante kwa sababu utamtumia mchungaji kwa ajili ya huduma zote, na mwisho tukasema asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Neema yako ikaendelee kutuzingira, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Yesu asifiwe. Yaani hizo amina zinaonekana kama vile kuna namna fulani ndani ya mioyo yenu yani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanapendeza hawapendezi? Wanapendeza hawapendezi? Ninachojuaga Wajaluo huwa wana sauti sana, lakini leo sizisikii. Lakini ninachojua Wakuria nao wana sauti zaidi, lakini sizisikii. Huenda ikawa wao wanaweza wakawa na namna fulani kwamba binti yao anaondoka, lakini yote ya yote tunashukuru Mungu. We kama bado kuna jambo fulani ndani ya moyo wako, hebu jitafakari. Kule duniani wanasema mwenye wivu afanye nini? Sasa huku kanisani hatujinyongi, katafute wa kwako. Yaani mwenye wivu atafute, hamna kujinyonga, komaa mpaka umpate. Kwa hiyo niwakaribishe nyote katika ibada ya mchana wa leo, katika ibada hii takatifu, ibada ya ndoa, ibada ambayo kila mmoja amekuja kwa namna yake. Ninawaona kila mmoja akiwa amependeza. Haleluya! Hebu muangalie jirani yako. Tatizo ni kwamba umemwambia umependeza, la pili ukatabasamu, la tatu ukacheka naye. Mimi nimekwambia muangalie. Jamani, haleluya! Hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda, na kwa sababu hiyo basi nipende kuwakaribisheni nyote katika ibada ya siku ya leo. Nipende kuwakaribisha ndugu, jamaa na marafiki wote ambao tumehudhuria ndani humu, lakini nipende kutambua uwepo wa ndugu jamaa wa bibi harusi. Ndugu jamaa wa bibi harusi, popote pale tulipo tunaweza tukasimama tafadhali. Jamani, haleluya. Nimeona Katiti naye yuko serious. Barikiwe sana Katiti. Basi mnaweza mkakaa, lakini bado nikiwa nimebaki upande huo huo, nipende kutambua uwepo wa wazazi, nikimaanisha baba na mama wa bibi harusi Bi Elizabeth Zakaria, na kwa kusema hivyo ninamaanisha kwamba mzee Zakaria na mama, basi mnaweza mkasimama angalau mtupungie na kutusalimia. Jamani, haleluya kwao. Yaani mzee ana mambo mengi, anapunga hapa anakuambia subiri, mtaona mambo baadaye. Kwa kusema hivyo nipende kutambua uwepo wa ndugu na jamaa. Hawa si ajabu wakawa wengi sana. Wasimame, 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 wasimame. Jamani, naziona hizo blue blue, lakini yaani ni blue kadoti blue kadoti blue, mambo yanakwenda. Barikiwe sana. Nafurahi kuona. Basi nipende kutambua uwepo wa mama mzazi, Mama Dida. Ni wewe huyu wa siku zote. Barikiwe sana mama. Baada ya kuwatambua hao, basi nipende kutambua tu uwepo pia wa washiriki wote wa kanisa la Lubaga. Washiriki tupungiane mikono, wenyeji. Mungu awabariki sana. Nipende pia kutambua uwepo wa kwaya, maana unaweza usiwatambulishe hapo baadaye kwenye kuimba ikawa changamoto hapo. Jamani, tunayo kwaya nzuri, kwaya ya Maranatha. Nanyi pia mnaweza mkasimama, wamepiga pinki zao pale na kaunda fulani hivi za kijivu. Haleluya.
Usione tu hivyo wakiwa wamesimama wengine watabasamu, lakini wakisimama hapa mbele wanatabasamu. Kati ya sifa za Dani, hata kusipokuwa na kipaza sauti yeye anaongea. Hebu ongea wakusikie. Ongea bwana mzee. Sijakwambia upunge, nimekwambia wasali.
Jamani, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako unapendwa na Mungu. Na wewe jipende basi.
Alikuwa anataka niaibike lakini sijaibika maana ameongea. Kwa hiyo nashukuru sana mzee, ubarikiwe. Baada ya hapo ni weze kuwatambua wale ambao wamekuwa hapa na wametuweka pia hapa. Tunao wasindikizaji ambao wamewasindikiza maharusi wetu. Jina la kwanza tunaye Bwana Ibrahim Peter Mtani. Hiyo amina imebarikiwa, imebarikiwe sana. Tunaye mwingine, tunaye Bi Grace Said Jadidi, naye pia ameambatana katika msafara huu. Tafadhali nawe pia nikusihi usimame uweze kutupungia mikono. Na kwa kusema hivyo, wale ambao wametuweka siku ya leo hapa, ninatamani Pastor Nicodemus atakaposimama basi yeye atawatambulisha vizuri. Aliyetuhudumia katika fungu la maandiko matakatifu si mwingine ni mmoja kati ya wazee wa kanisa hili la Lubaga, Mzee Elia Tumaini. Tafadhali simama. Kabla sijanyimwa pilau baadaye, nimekumbuka kwamba kuna jeshi fulani hapa mkono wangu wa kulia, hao watoto na wale wasindikizaji wengine ambao pia walisindikiza. Na je, simameni mtupungie mikono jamani, haleluya. Wametupia fulani hivi wengine, yaani hata mimi rangi sizijui, lakini ninachojua wamependeza. Tunaye matron ambaye amesimamia show ya leo na anaendelea kuisimamia. Huyu si mwingine mama, hebu sogea angalau alione hilo tabasamu na jinsi ulivyopendeza leo na gauni fulani.
Bwana Yesu asifiwe.
Huyu mama naye nimegundua ni mhubiri na mwinjilisti, maana sauti yake tu imemiliki kanisa zima. Anaitwa Mrs. Manongi. Jamani, amina kwake tena. Mpeni na ya pili, mwongeni na ya tatu kwa ajili ya kale kakitu alikoweka kichwani. Basi abarikiwe sana. Ninayezungumza nanyi si mwingine, ninaitwa Elifra Msese, mchungaji wa mtaa huu wa Lubaga, na kimsingi ninabarikiwa sana kuwa pamoja nanyi. Karibuni sana. Haleluya. Nimeoa na mtoto sifuri. Mke wangu yuko maeneo fulani. Wapi mtoto mzuri? Yuko kule nyuma jamani, anapunga. Ukimwona yeye anatabasamu wakati wote, kwa hiyo usije ukashangaa sana. Na kwa kusema hivyo basi, atakayetuhudumia siku ya leo katika ibada hii takatifu si mwingine ni pasta wa mtaa wa Mwasele, Pastor Peter Nicodemus, ndo atatuhudumia katika siku ya leo. Na kabla hajasimama tayari kwa ajili ya kutumegea mkate wa uzima na kuwaunganisha wawili hawa leo kuwa mmoja wenye nafsi mbili tofauti, basi nialike kwaya Maranatha waweze kumtukuza Mungu kwa njia ya wimbo, na kisha baada ya hapo Pastor
Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Jamani, ninawasalimu kwa jina la Yesu lenye nguvu. Asanteni sana. Nipende kumshukuru mchungaji wa mtaa huu kwa utambulisho mzuri na kwa kunipa kazi ya kutambulisha mabwana harusi na bibi, bwana harusi na bibi harusi tarajiwa. Nami ninatii agizo hilo na ninaomba kuwatambulisha kwenu bwana harusi wa leo, anaitwa Geofrey Didah Ibrahim. Jamani, anaitwa Geofrey Didah Ibrahim. Yeye amekaa kushoto kwangu akiwa mwanzoni, ukiwa unatoka madhabahuni kuelekea kwenu ninyi washiriki. Na ukijaribu kumtazama ametulia vizuri kabisa. Maana yuko kwenye hatua za ushindi. Kuna watu ambao wamejaribu wakashindwa na wakaishia mahali pa ndoa zinazoitwa sogeza tukae. Kwa hiyo Bwana Geoffrey, Mungu akubariki sana. Unaweza kupunga tu mkono angalau nikutese kidogo sana. Lakini tuna bibi harusi ambaye anaitwa Elizabeth Zakaria Yoba. Nadhani haina sababu sana ya kumtambulisha kivile. Ukitazama tuko hapa mbele utajua kwamba ni yupi bibi harusi. Make amevaa vazi lake linaloitwa shela. Na kwa kweli niseme ametokelezea. Na kama tungekuwa kanisa tunaruhusu kwamba wakagombea Miss Dunia, alafu na yeye akajirusha kwamba akafanye majaribio, imani yangu inaniambia kwamba angeibuka kuwa namba moja ya binti Elizabeth. Na ukijaribu kuangalia hapa Shinyanga wapi na wapi na huko Mara, kuna umbali sana, lakini kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu amefika. Haijalishi hata kama ingekuwa nchi za nje huko, unapata, haijalishi. Jamani, kako vizuri haka kabinti. Nasema kako vizuri, wivu ni mbaya. Yes. Na mimi hapa nimeitwa hapa kwa kazi ndogo sana. Na hata asubuhi ya leo nilikuwa maeneo ya Didia Tinde huko nikifungisha ndoa. Nilimuona bwana harusi baada ya kuona kwamba bibi harusi amechelewa, nikaona amekunja suruali akaanza kukimbia kumfuatilia. Nikamwambia wewe subiri kwanza kweli bwana harusi bwana. Akasema hapana, nampenda sana. Anamfuata kule ambako amehifadhiwa. Nikamwambia hapana, tulia kidogo. Usiwe na pressure. Kwa hiyo kwa nasema hilo? Nasema hilo kwa sababu kuna kitu ambacho kimeimbwa hapa na waimbaji. Ni ubeti mmoja lakini una maana sana. Waimbaji wamesema, wamezungumza, wameimba, wamesisitiza kwa habari ya upendo. Na ukiona kwamba wimbo mkuu upendo, waimbaji upendo, pengine na hubiri nagusa upendo, lazima uweke kitu fulani katika akili. Bwana Geoffrey, weka kitu katika akili yako. Kwa nini wanaimba upendo? Kwa nini upendo? Kwa nini upendo? Kuna nini katika upendo? Elizabeth, lazima uangalie kwa makini, ufikirie sana, kwa nini Ni kwa sababu maisha ya ndoa bila upendo, maisha hayo yanakuwa na doa. Safari inakuwa ngumu. Bila upendo, furaha inakuwa haipo nyumbani. Chakula kinakuwa ni kichungu. Biashara inakuwa haiendi. Mipango inakwama kwa sababu hamna upendo. Ninachokizungumza hapa ninyi mnaelewa. Hata kama mtu ana pesa kiasi gani, kama nyumbani kwake wanavurugana hapo nyumbani kwake, anatamani bora hata angekuwa maskini. Na mtu mmoja mwenye hekima akasema kwamba kama hamna upendo nyumbani kuna ugomvi, ni bora kuishi mazingira ya darini kuliko kubaki hapo nyumbani mnakorofishana. Upendo. Naomba nisome mafungu machache hapa, na baada ya hapo nitafafanua kidogo na kisha nawaunganisha. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 na 25, alafu mstari wa 30. Nasoma. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. 25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Na kuishia hapo anasema akajitoa kwa ajili yake. 31. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Sio miili miwili tena, watakuwa mwili mmoja. Kwa sababu gani? Wamependana. Kwa sababu wametimiza agizo la Mungu la kupendana, na kwa sababu wanaheshimiana. Binti anamtii kijana, kijana anamtii, anampenda binti. Maandiko yanasema na yanaagiza, binti mpende mume wako, mpende, amini, mtii mume wako, mtii. Anapokuita itika kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Itika kwa upendo. Unajua kuna kuitika tu mtu akakata tamaa. Akina mama wengi wanaitika wanapoona kwamba siku wamepokea mshahara, kwamba baba ametoka kwenye mshahara, leo ni siku ya kupokea mshahara, na kwa amejua kwamba tarehe ya leo akiitwa mama fulani abe, hata kabla baba hajamaliza kusema kitu, maana kuna mshahara, anajua kwamba anaitoa pesa. Lakini kama anatoka shambani, mama fulani kimya, mama fulani badala ya bei inakuwa maana anajua kwamba hata akienda pesa haipo. Ndoa za namna hiyo bado wanajifunza katika swala zima la upendo, bado wanajifunza katika swala zima la utiifu. Binti, kuwa mtiifu kwa mume wako, mheshimu mume wako, pikie chakula, pikie chakula binti, pikie chakula. Mwanamke ni kupika. Ukiingia mezani unatengeneza vitu. Usione wengine hapa, si tulikuwa wembamba kupita kiasi kwamba upepo ukija ule unaozunguka unaenda kukamatilia mtu na ushikilia namna hii ili usiondoke na upepo. Mama akafanya kitu akajitahidi angalau kusaidia saidia maisha, angalau hata kama ukija upepo mume anusurike. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kina baba wengi hapo akisimama, nasema kweli baba ametunzwa. Kwa hiyo ukiingia mezani mama, tengeneza mambo yakae vizuri.
Mume ajilambe vidole. Nasema asante mama kwa sababu ninakupenda. Bafuni mama, nenda peleka maji yanayofaa. Ikiwezekana yapime kwamba yana wadudu au hayana wadudu. Chemsha, chuja, yaende uvuguvugu, aoge Geoffrey. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kijana mzuri namna, umeolewa na kijana mzuri namna hii, kesho kutwa tukuta amechakaa, tutakuelewa. Tunatamani endelee kung'aa. Mtu amepigilia pamba nzuri, amekupenda kiasi hiki. Akasema naweka tai damu ya Yesu. Nitakanyaga kwenye carpet damu ya Yesu. Nitaweka shati jeupe usafi maishani. Na kiatu cha kupandia ndege. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo maisha. Yaani hapo ulipo hapo na mnavyopendeza hivi, hata kama mnatoka out inapendeza. Maana mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo mama, mikono yako ifanyishe kazi za kimaendeleo. Msaidie mume wako ili kwamba familia iwe na kipato. Mdomo wako unene hekima. Unene hekima. Chuja maneno ya kuongea. Unapokuwa na mume wako nyenyekea, nena hekima, na anapoonekana amekosea, kwa sababu yeye mmetangaziwa hapa kwamba ni mwili mmoja, sawa, mwili mmoja, lakini nafsi bado inasema kwamba nafsi mbili tofauti. Nafsi mbili tofauti. Kuna kukosea huyu. Mdomo wako nene hekima inayosema kwamba nimekusamehe, mahali ambapo anaposema kwamba nisamehe. Hata kabla hajasema wewe sema nimekusamehe moyoni. Fanyeni kazi. Kuna watu ni wavivu katika familia, na hata kama wakipata wachungaji wanapita pita hapo, unaona wanatamani wajifungie ndani, maana sasa wanasema wachungaji hapa akiondoka bila kunywa maji labda itakuwa ni tatizo. Hawafanyi kazi, wavivu, wanashinda kwenye mapulu. Wageni wakija wanaanza kutabika. Fanyeni kazi mpate kipato, Mungu atawabarikia. Wanapokuja wageni wajihisi kwamba wako mahali salama, mbingu ndogo katika familia yenu, maana mmepata mawili matatu ya kuweza kusikia wakati wa kufungishwa ndoa yenu. Miguu yako iende kwa majirani kwa hekima vile vile, ipeleke kwa sababu. Epukeni umbea na wambea waombee. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwaambia wewe ni mbea utaingia kwenye matatizo. Waambie tu tunakuombea. Hebu muangalie rafiki yako Ibrahimu. Nilikuwa nataka kupata nani connection fulani. Ibrahimu amemtunza mke wake, ukiangalia ni kabinti yako. Kwa hiyo mimi nakwambia ukweli kwamba umepata rafiki wa kweli. Ani? Mwisho nimeanza kukosea bwana. Hey, nimekuja na zawadi. Mpige pamba za ukweli. Mimi nimeshachoka, mimi habari za mitumba nimeshakataa, hata kama nina kipato kidogo. Nakusanya kidogo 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 kidogo, siku nikiibuka kwenda dukani na kwenda kuchagua ile ya 100,000, inaanzia 100,000 wapi? 700,000. Naambia mama mchungaji, hebu kamata hapo, piga pamba hapo, nachagua ipi hapo? Anapata pamba nzuri. Alafu sasa kwa sababu amependeza na kiatu kizuri ambacho akimruhusu kupanda pikipiki bodaboda, namwambia tangulia twende, tunaanza kutembea, tunatoka out, yuko vizuri. Wale vijana wakiona kodoa jicho wanaangalia, wanasema huyo mbona jamaa yuko hapo nyuma hapo, nafasi sema hapa hapa tufunge break. Yes. Kwa hiyo mpige pamba nzuri bwana. Mitumba hamna. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuisikie mitumba kama historia kule kwamba huwa kuna mitumba inauzwa.
Kwa hiyo ninawaagiza kwamba haya yote ninawaagiza, katika yote yaliyo makubwa na zaidi, mpendeni sana Mungu wenu, mheshimuni sana Mungu wenu, nyumba yenu. Sasa kama akupendaye amesimama na wewe umeambiwa kwamba ni kumtii, basi tii tu, usimame. Wanafahamu, maana wanajua wanachokifanya. Hakuna sababu ya kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanasema mchungaji, usicheleweshe cheleweshe mambo hapa. Sisi tunafahamu Matron amefanya kazi yake. Safi. Watu wa mjini hawaje tufundishe fundishe kila wakati, hapana. Wa mjini hawafundishi, wamefundishika, wasomi hao. Naomba sogea na wewe. Wewe piga piga. Piga hatua. Kwenda huko kwenye
Endeleeni tu, mimi siwakatazi, endeleeni.
Piga hatua. Oho, tayari. Yaani leo sina kazi jamani. Hebu tuambie ni yeye si yeye? Hebu sema kwa sauti hapo. Ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Asante. Haya, nitazameni mimi hapa. Geukieni huko. Asante, asante. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele za mkutano huu ili kuwaunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wa wanadamu walipokuwa hawana hatia, na linafananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Jambo hili takatifu alilibariki na kuliheshimu kwa kuwepo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza aliofanya katika mji wa Kana ya Galilaya. Na ndoa imesifiwa zaidi na Mtume Paulo akisema kwamba haina budi kuheshimiwa na watu wote, na imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe wala kufanyika kwa namna isiyofaa wala kwa haraka au kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbukwe kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadiri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hawa wawili waliopo hapa mbele yenu wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo, mtu yeyote akiweza kuonesha sababu inayoweza kuwafanya wasiunganishwe kihalali katika ndoa na aseme sasa. Ni swali nawauliza ninyi mlioko hapa mkutano, kama kuna mtu kati yetu anasema nina kipingamizi, watu walioko hapa mbele hawa wanaotaka kuoana wasioane, na aseme sasa. Mkono wapingamizi. Basi kama ni hivyo, na nyamaze milele.
Ninawaagiza ninyi wawili mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu. Aseme sasa kati yenu ninyi wawili, kama kuna mmoja amesema kwamba naona niahirishe zoezi hili, naona ni gumu, basi karibuni. Hapana, usipeleke haraka mzee. Kuna hatari ya kupeleka alafu ukaacha kufungwa ndoa. Yaani kama kuna mtu ana sababu kati yenu anasema nimefikiria kwamba hii zoezi ni gumu, naomba niahirishe, na ndoa haitafungwa. Naona hakuna. Asante. Basi karibu, naomba niwakaribishe washenga kusogea hapa, muweze kutusaidia kushika mic. Bwana harusi, naomba useme kama utarudia kama ninavyosema. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli ya kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Geoffrey Dida Ibrahim
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Elizabeth Zakaria Chacha Nyantoli.
asante. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo ni raha tu. Asante binti, karibu. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia
sauti hiyo. Sauti tamu hiyo. Mungu akubariki. Amejaliwa kuwa na sauti.
kweli kwamba
Sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Elizabeth Zakaria Chacha
dhidi ya mimi kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Geoffrey Dida Ibrahim.
asante. Mambo ni maswali haya. Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndiyo, nakubali.
Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote za maisha mtakazoishi?
Ndiyo, nitampenda na kumheshimu.
Asante. Hakuna kuchelewa chelewa hapa. Unaweza ukachelewa mambo yakaharibika. Asante sana Bwana Geoffrey, Mungu akubariki. Ya, binti. Je, unamkubali mwanaume huyu kuwa mume wako aliyekuwa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndiyo, nakubali.
Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya na kuacha wengine wote kudumu na yeye tu siku zote itakazoishi?
Ndiyo, nitampenda na
Bwana akubariki. Ni nani anayemtoa binti huyu? Ni nani anayemtoa mwanamke huyu aolewe na mwanaume huyu?
Ni mimi Zakaria Chacha Nyantoli.
Hatujasikia mzee.
Ni mimi Zakaria Chacha Nyantoli.
Unafanyaje?
Namtoa huyu binti yangu Elizabeth Zakaria kuwa mke wa Yusuf Geoffrey Dida.
Asante. Leta mic mama.
Ninawasihi watu wote walioko hapa
Washuhudie kwamba
washuhudie ya kwamba
mimi
mimi Geoffrey Dida Ibrahim
nakutwaa wewe
na kutwaa wewe Elizabeth Zakaria Chacha Nyantoli
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya,
tangu sasa na hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umasikini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza mpaka mauti yatakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
nikupende na kukutunza mpaka mauti yatakapokutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo haya nakupa ahadi yangu.
Haya, ahadi sasa.
Shuhudie kwamba mimi
Washuhudie kwamba mimi Elizabeth Zakaria Chacha
nakutwaa wewe
nakutwaa wewe Geoffrey Dida Ibrahim
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya.
katika ugonjwa na katika afya,
Nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Haya, mpatie ahadi yako.
Nakupenda.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo yana basi, aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa kuwa Geoffrey na Elizabeth wamekubaliana kuishi maisha matakatifu ya ndoa, na wametangaza haya mbele ya mkutano na kwa kushikana mkono, nami Mchungaji Nicodemus Peter natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa sheria ya nchi ya kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, mchana wa leo ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa Geoffrey pamoja na Elizabeth ambao wameamua kuishi maisha matakatifu ya ndoa, nao wameudhihirishia ulimwengu ya kwamba wanakupenda na ya kwamba wataishi maisha matakatifu. Mimi mtumishi wako ninawaombea baraka. Naomba wajalie kuwa na afya nzuri, ili wanapofanya kazi zao wazifanye kwa ubora. Waondolee magonjwa, wabariki ukiwapatia uzao, wazae watoto wa kiume, wazae na watoto wa kike. Wape nguvu na hekima ya kuwatunza watoto watakaowapata kama sehemu ya zawadi utakayowapatia. Naomba wabarikie katika shughuli zote watakazozifanya, ziwe ni shughuli za biashara, ziwe ni shughuli zingine za kuajiriwa. Baba, wabarikie, wafanye kuwa kichwa, familia yao ikajawa na upendo, ikafanana na mbingu ndogo, wa kuheshimu sana katika maisha yao, na familia ikapate kuwa ni kituo cha malaika na makazi ya Roho wako Mtakatifu. Wageni waingiapo wakutane nawe Kristo, kwa sababu upendo wako unatawala. Mchana wa leo nawaombea baraka zako kwamba uwaongoze siku zote na hata ujapo mara ya pili, wafae kuurithi uzima wa milele wao na watoto wao watakaowapatia kama sehemu ya zawadi. Sasa Baba wa mbinguni, wabarikie na kuwalinda, wainulie nuru ya uso wako na kuwafadhili, wainulie uso wako na kuwapa amani sasa na hata milele, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naam, amina. Bwana wabariki sana. Tayari wameshakuwa mume na mke, na sasa ninawaomba mtembee taratibu Twende mkasaini shahada zenu za ndoa. Asante.
Takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza. Uwezi kipaza sauti cha kupigia kelele, mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu.
Zimenyolewa, kidevu kimenyolewa, brush zimekuwa brush ndefu. Sasa waambieni sisi tumeshinda, tunawaombea. Wapungieni tena. Asanteni. Nanyi waombeeni bwana. Asante. Baada ya hapo mchungaji karibu wape, naomba msiende nani kwanza nani, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Na kushikana namna hii. Alafu shikeni vizuri tena. Mbona hatuonekani? Asante. Asante. Haya. Wewe vile vile shike namna hii. Kila mmoja. Shusha kidogo, shusha kidogo, shusha kidogo. Asante. Kabidhini hao. Hongera sana. Binti, hongera sana. Baada ya hapo, geuzeni hivi viti, mpange namna hii. Watu pange tu vyote vinne vikae kwa usawa huu waweze kuona. Ambao wapo.
Bwana harusi na bibi harusi au mje kupata hii picha. Naomba baada ya picha hii angalau na hili kundi pia pamoja na matron mje na nyie mpige picha, alafu tuendelee na utaratibu mwingine. Kwa hivyo Pastor, labda kama una neno la kuaga wakati unataka kuondoka, karibu.
Jamani, Mungu awabariki sana. Niwatakie tu kumalizia kwema sherehe iliyobaki, sehemu iliyobakia. Nitabaki na mchungaji, mimi nakimbia kwenda Geita. Kuna msiba pale Geita na nimetakiwa kwamba niwahi kwa sababu tutaenda hadi Mwanza kumchukua mchungaji, baadaye tunaanza safari tena kurudi kwenda Geita. Kwa hiyo natakiwa nikimbie bado mapema kwa sababu muda umeenda sana.
Pamoja nami tunamwombea mchungaji safari njema. Pastor, Mungu akubariki sana. Kusema hivyo basi niwakaribishe Maranatha Kwaya kwa ajili
Wote tutakaoshinda dhambi tutaingia katika mji ule wenye milango 12.
Itakuwa shangwe, itakuwa tukizunguka zunguka kiti cha enzi. Itakuwa shangwe, itakuwa tukizunguka zunguka kiti cha enzi. Alipoketi Baba Mungu tukifurahia ukombozi wetu. Alipoketi Baba Mungu tukifurahia ukombozi wetu. Itakuwa shangwe, itakuwa tukizunguka zunguka kiti cha enzi. Itakuwa shangwe, itakuwa tukizunguka zunguka kiti cha enzi. Alipoketi Baba Mungu tukifurahia ukombozi wetu. Alipoketi Baba Mungu tukifurahia ukombozi wetu. Itakuwa shangwe, itakuwa tukizunguka zunguka kiti cha enzi. Itakuwa shangwe, itakuwa tukizunguka zunguka kiti cha enzi. Alipoketi Baba Mungu tukifurahia ukombozi wetu. Alipoketi Baba Mungu tukifurahia ukombozi wetu. Itakuwa shangwe, itakuwa tukizunguka zunguka kiti cha enzi. Itakuwa shangwe, itakuwa tukizunguka zunguka kiti cha enzi. Alipoketi Baba Mungu tukifurahia ukombozi wetu. Alipoketi Baba Mungu tukifurahia ukombozi wetu.
Asante, asante kwa mahali hapa kwa ajili ya chakula cha mchana, yani starter, yani chakula cha mchana kwanza. Na hiki chakula cha mchana kitakuwepo pale kwa Mama Dida kulingana na maelekezo. Tunaomba maharusi wetu tutaambatana nao pale, wazazi, ndugu, jamaa wa upande wa bibi harusi, lakini pia na washiriki wote, basi tunaomba kuhudhuria mahali pale, maana moja kati ya vipindi havijawahi kumboa hata yule anayelala ni kipindi tunachokiendea hivi sasa, kipindi cha msosi. Bahati nzuri ni kwamba na mimi mwenyewe nitakuwepo mezani pale. Amen, amen. Kwa hiyo ninaomba tusimame. Baada ya kusimama tupate ombi la kufunga kipindi hiki, na kisha nitamwalika matron aendelee na utaratibu wa kutoa msafara nje, na baada ya hapo maelekezo niliyotoa yatafuatwa. Atakapofika nyumbani, basi tutaendelea kupokea maelekezo zaidi. Tusimame kwa ajili ya ombi. Asante Yesu kwa sababu unatupenda. Asante kwa kumuunganisha Geoffrey pamoja na mke wake Elizabeth. Sasa tunapoanza kutoka na kuelekea nyumbani kwa ajili ya chakula, kuwa pamoja nasi na sherehe zote zitakazofanyika siku ya leo, ruhusu zilete sifa na utukufu mbele zako kwa jina la Yesu, amen. Matroni, karibu.
Jofu alikuja mwenyewe, sasa ana mke. Haleluya.
Fundi mitambo sitaki nitumie nguvu, hiyo sauti ilikuwa yenyewe hiyo. Barikiwa sana. Ya, kwa hiyo muda ni mrefu sana. Kwa hivyo sasa naomba nitoe utaratibu kabla ya kutoka. Ya, huyo ni Dida na mke wake sasa. Familia ya Mr. and Mrs. Geoffrey imekamilika. Jamani, haleluya. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Leo ni siku ya Dida. Inapendeza. Na ngoja niwaambie, siku ya Mungu ikifika imefika. Ya mwanadamu inaweza ikachelewa, lakini ya Mungu Namwona Eliza anasema twende mume wangu taratibu tu kwa uhakika, maana kwa kweli tumevumilia mengi. Leo tunamshukuru Mungu. Ukifurahi unasema amina. Lakini na maradasa mabesti Mr. and Mrs. wako hapo nao wanasema hakika tunakumbuka ile siku yetu nasi tulikuwa hivi. Inapendeza. Nyuma kabisa huku naona watoto nao wanakuja taratibu. Ya. Jamani, picha zinaruhusiwa, sio dhambi. Chukua tukio hili. Tukio hili ni zuri sana. Geoffrey leo anasema basi yatosha kukaa peke yangu. Anatabasamu kabisa taratibu kwa uhakika. Na Eliza naye pia anasema hakika Mungu ni mwema, mume wangu. Tumachi tu mengi mno tumeyapitia, na kwa kweli tumebakiza Ibrahim Nyambita na wengine wanaofuata. Ibrahim, punga mikono. Tunakuja kula na ya kwako, ila ufanye haraka, maana Yesu anakuja. Na kule mbinguni hatuoi. Kwa hivyo mchangamke. Na wafahamu wote. Jamani, haleluya. Ukifurahi unasema amina tu. Huyo ni Geoffrey na Eliza wanasema twende mume wangu, tumevumilia mengi na leo ni siku yetu. Mablatas nao wanafuata nyuma. Usitoke kabla ya msafara kuisha, nitakunyanyua. Sasa nanyi mna sehemu yenu hapa, kwa hiyo msitoke toke. Mablatas hawa kama sikumbuki, nilikuwa namuonaona na yeye Eliza alikuwa anafanya hivi vitu kama sikumbuki, lakini leo ni halisi. Ila hata hawa vijana ambao bado kuna mabinti huko nyuma kabisa, unaweza ukachagua. Hiyo ni fursa. Nyambita, huwa unaonaje? Kwa hivyo angalia vizuri. Wazazi tuunge msafara. Wazazi wa upande wa biharusi tuunge sasa. Tunyanyuke. Wazazi wa biharusi twende tuunge msafara huo. Wazazi wa biharusi, wakati huo tunajiandaa wazazi wa bwana harusi, tujiunge hapo taratibu kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawasindikiza vizuri kabisa kwa kile ambacho wamekionyesha mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Sio jambo dogo. Wazazi wa bwana harusi, basi tuunge hapo. Wale tunaoweza kumachi, una machi tu, usitembee kama huko msibani. Barikiwa Mama Dida, huyo ni Mama Dida. Jamani, Bwana asifiwe. Namuona na mzee hapo nyuma ananyata taratibu kabisa kwa uwanja. Kwa kweli inapendeza. Tuunge hapo nyuma kwa utaratibu.
Lilikayo jangwani, ndivyo ulivyo Mungu, vile mi nilivyokuona. Uliniita kwako ulipoona sijiwezi, ukanipigania. Baba, ni wewe uliye mkuu.
Kule nilikokuwa ni wewe Bwana ulinishika, tena kwa nguvu zako na dhambi zangu kasamehe, ukanipigania matopeni ukaninua, kawashangaza wengi, siku zote nitakuinua. Kule nilikokuwa ni wewe Bwana ulinishika, tena kwa nguvu zako na dhambi zangu kasamehe, ukanipigania matopeni ukaninua, ukawashangaza wengi, siku zote nitakuinua.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa kitu,
Umenifanya jasiri na hodari,
sina mashaka uwapo ndani yangu.
nipe upendo na roho ya kusamehe.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa kitu,
Umenifanya jasiri na hodari,
sina mashaka uwapo ndani yangu.
nipe upendo na roho ya kusamehe.
Bwana huzifanya hatua zetu imara, anapendezwa nasi ingawa twaweza jikwaa. Wakati mwingine ziki inapokuja kwetu, tena tena na tena, tukumbuke Mungu Baba yupo.
Mungu husimamia magumu yote nisiyoweza, tena kwa pendo lake, pendo lake lisilo mwisho. Wewe ni wimbo wangu na nguzo yangu ninaposhindwa, usiyechoka.
Naomba upande huu watakao wazazi wa bibi harusi. Matron, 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 muda wetu ni mfupi. Harusi safi. Hamjachangamka bado. Harusi safi. Barikiwe sana. Yes.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote kwetu ni kitu, kwetu ni nyinyi ndugu, leo na kesho.
Ndio. DJ. Yeah. MC namba 2. Naam, naam, naam. Nakusikia. Ndio. Kwenda vizuri. Hello, hello.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Mambo yako vyema.
Leo ni furaha,
Msafara unaendelea kuingia.
Safari unaingia taratibu.
shangwe na furaha.
Leo ni shangwe na furaha.
Tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike leo
Haikuwa rahisi kwa Geoffrey. Na ulisafiri mbali sana.
Sana.
hii.
Miaka
Hapa tulipo ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi.
Naomba tuongeze hatua, tuongeze hatua.
Rahisi tufike
Naam, karibu karibu kwa hatua.
Ongezeni hatua tafadhali watoto.
Yeah. Asante.
Mambo yanakwenda vizuri.
Leo ni siku ya Geoffrey Didah
Pamoja na Elizabeth.
na Elizabeth.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja,
Kweli
Ndio.
kila kitu ni moja,
Naam.
moja.
tuwe pamoja, upendo na ongeza, mawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Brothers wamependeza kweli kweli.
Inapendeza.
Haikuwa
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wa ndani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey.
Maulana atatubariki tukazae na tulee
Naam. Naona na vijana MC naziona ndume.
Naam.
DJ tuendelee.
Ndio siku
Naona vijana
Wako sokoni eh?
ya harusi. Haikuwa
Haikuwa rahisi kwa Geoffrey Didah.
wamesafiri mbali mkubwa.
Matroni tafadhali.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Geoffrey ameona mkono wa Bwana.
Mazuri tumeyaona, Mungu umetenda, ni kweli wewe muweza.
Ndio. Vigelegele jamani, vigelegele.
Wakati anaingia Geoffrey, vigelegele na makofi tafadhali.
Yeah.
Wazazi mnaruhusiwa kumpokea sasa.
Wazazi tunaomba muwapokee maharusi wetu. Wazazi wa bwana harusi mko wapi?
Geoffrey pamoja na mke wake.
Wazazi wa bwana harusi siwaoni.
Karibu, karibu, karibu.
Mnaniaibisha jamani.
Hakuna wa kupinga. Geoffrey ametoa kuoa, hakuna wa kupinga. Leo ni furaha.
Naam. Tuwaruhusu wasogee, tuwaruhusu, tuwaruhusu, tuache njia, tuache njia. Tafadhali tuache njia wazi wasogee. Niombe uongozi wa kanisa, kama kuna mzee wa kanisa au mchungaji, tafadhali aje atupatie ombi la kufungua hafla hii, na ombi hilo litaambatana na ombi la chakula. Tutakwenda kwenye chakula moja kwa moja kwa sababu tuko nyuma ya wakati sana.
Karibu Mzee Elia Tumaini, uje tupatie ombi ili tuendelee na ratiba yetu. Tunakushukuru sana katika tukio hili ambalo liko mbele yetu. Sasa ratiba inapoendelea, tunakuomba uwe pamoja nasi. Tawala, tuongoze mpaka mwisho wa tukio hili. Katika jina lako Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Karibu.
Chakula. Tutaanza na maharusi wetu, na baada ya maharusi wazazi wa bwana harusi watainuka, watawachukua wazazi wa bibi harusi, wataondoka kwenda kwa ajili ya chakula na afya njema miilini mwetu. Bariki na walioandaa pia, bariki na maharusi wetu kwa jina la Yesu. Amina.
Wazazi tuendelee kusogea kwenye foleni wazazi.
Muda wetu sio rafiki, wazazi. Kwa pande zote mbili, upande wa bwana harusi. Wakati huo unaendelea kuandikisha vikundi ambavyo vitatoa zawadi hapa. Kama una kikundi cha kutoa zawadi basi karibu hapa tuandikishe, lakini kama ni mtu binafsi karibu.
Naomba
Nyuma ya kamera sinahitaji uvumilivu.
Hey Bwana, hey Bwana, hey Bwana, si kwamba si tumetenda mema sana, eti Bwana ndiyo maana tuweze kuishi. Ni neema yako Bwana yatupa faraja na tena uzima. Oh, asubuhi na mapema na kuona Bwana unaniletea jua linanimulika, napata mwangaza, na shukuru Bwana. Si kwamba eti mimi ni mzuri kuliko waliotangulia, ni huruma tu, neema tu. Nakuita e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, oh, e Bwana, neema yako
Yani asubuhi tulivu.
Asubuhi tulivu.
Twende haraka tafadhali. Weka zawadi, shika mkono halafu
Madi madi imetosha. Basukuma. Asante. Mama Siso, ndani yake kuna mama mzazi. Kikundi hiki. Hao ni kikundi cha marafiki.
Ni marafiki wa Mama Dida.
Hey.
Yeah. Ndio.
Asante.
Yeah. Haya.
Kabidhi zawadi alafu mtatoka. Nyie mkiachiwa hata usiku hapa.
Mama anapendwa.
Madi madi. Wasukuma dole bachanga.
Kweli eh?
Studio, studio, studio.
Studio, studio.
Studio. Mbina ya mwana.
Wa mama.
Inaweza ikawa mbina usiku kucha hapa. Kabidhi zawadi. Mbina ya mwana ni.
Twende na wakati.
Moja tu.
Hawana pressure, muda sio mrefu alifanya hivi.
Yes.
Studio, studio, studio.
Bwana ni mwema. Basi tunamshukuru sana Mungu. Maharusi wa leo ni marafiki zetu sana, na kuna baadhi ya sifa zao tunafahamu. Dida anapenda sana ugali, kwa hiyo sisi kama familia pia tunawaahidi tutawapatia bajeti yao ya unga wa mahindi kwa wiki 4. Kwa hiyo watasema wenyewe wanatumia kiasi gani
Yeah. Msosi, hebu rudia kidogo.
bajeti yao ya chakula unga wiki 4.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo watasema wenyewe wanakula kilo ngapi kila siku, tutawapatia.
Jamani, makofi na vigelegele. Wiki nzima unakula.
Sasa tuna nauli
Ehe. Nauli ya?
ya kuijia unga.
Asante. Hakuna kutembea. Mkono wa Bwana DJ.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ndio. Wakati huo Nzengo yuko Mama Manongi, lakini
Mama Gembe ana furaha kweli.
Safi.
Tuko vizuri.
Hebu kina mama Wasukuma niwaone. Wasukuma. Hebu studio wape kidogo, ongeza kidogo.
Hey, Magembe.
Studio, studio.
Studio.
Studio, studio.
Studio. Anayeongea.
Asante.
Katika ubalozi wa Magale pamoja na mzee Masuha. Harusi oye!
Oye.
Tunayo furaha kubwa sana kwa ajili ya familia ya mama mwenzetu Mama Dida. Leo tumepata chombo kipya jamani, shangilieni jamani. Tunampongeza mtoto wetu anajicho, amekwenda mpaka Musoma jamani. Oh!
Kweli.
Bila kupoteza muda, tunaomba tutoe zawadi yetu kama ifuatavyo.
Ndio.
Baada ya kuona watoto wetu wanaanza maisha sasa, tumeweka pesa benki shilingi 200,000 kwa ajili ya kuanzia maisha.
Ehe. Jamani, makofi na vigelegele.
Asante. Pamoja na yote, hatukumsahau mama mzazi kwa sababu kijana wetu amezaliwa na huyu ni mwanamke mwenzetu, tukaona tumpe kitenge cha thamani ya shilingi 40,000.
Ndio. Ehe. Ni kweli. Ah, jamani, makofi na vigelegele tafadhali. Studio, studio.
Labda pengine MC unaweza ukawa na wasiwasi, naomba usome pay slip hii imetoka shilingi ngapi?
Aha. Asante. Tengo, mko vizuri. Hapa naona 2, 0 ya kwanza, 0 ya pili, 0 ya tatu, 0 ya nne.
Tuko vizuri. Ya. Inafuata. Ehe. Ehe.
Huku kuna nini? Huku kuna 0 ya tano. Nzengo wako vizuri, wako vizuri. Sasa kuna
Hatujaishia hapo bado. Watoto wetu wanaenda kuanza maisha. Tuna vyombo vya aina mbalimbali vina thamani kubwa sana.
Ndio.
Watoto wenyewe wameshuhudia. Bado kijana wetu tumemnunulia shati. Kwa hiyo
Ah, jamani, makofi na vigelegele.
Shika mkono maharusi.
Tumshike mkono, tunamshika mkono, tunapita hivi.
Au corona wanasema.
Corona eh?
Wanasema corona.
Kwa chochote ambacho ulicho nacho.
Na baada ya hapo, baada ya dakika 3 tutakuwa tukimkaribisha mchungaji kwa ajili ya ombi la mwisho kuhitimisha hafla hii ili tuendelee na taratibu zingine.
Ndio. Naam. Asante.
Sawa sawa.
Basi DJ karibu.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Tusimame wote, tusimame. Tusimame sasa tu.
Tusimame tushike mkono tafadhali.
Ulituamsha Yawa,
Tunaomba wote sasa, ni zamu ya watu wote.
Hata kama ni wazazi mnaweza mkapita tu mkawashika mkono mkarudi mkakaa. Washike tu mkono wazazi. Jamani tusimame wote, tusimame. Studio, studio.
Watumishi wako
Studio. Jamani tunasimama wote sasa kwa muda huu. Ni zoezi la mwisho, tusimame wote. Studio karibu.
Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Hakika tumeona
Sema hongera.
Mama mchungaji, mtoto mzuri, anapita taratibu, anawapa mkono maharusi wetu.
Naye pia anapita hapo kwa ajili ya kuwapa hongera ya ushindi walioupata.
Naam, hiyo ni ishara ya kuwapongeza maharusi wetu. Tabasamu la kutosha.
Asante. Asante.
Studio.
Naam, naam.
Na niseme tu kwamba tuwashukuru wananzengo na watu wote walioshiriki kwenye tukio hili zuri kwa ajili ya kuwapongeza vijana wetu ambao leo wamefunga pingu za.
Ndio. Naam, naam. Wame maisha.
Na kwa hivyo basi tunapokwenda mwishoni kabisa, tumruhusu mchungaji aje kwa ajili ya ombi. Lakini wakati huo niseme tu matroni ambaye amewapendezesha maharusi wetu anatoka ubalozi wa Magare hapa hapa, anaitwa Mektida Manongi.
Hapa hapa Nzengo. Nzengo wamekamilika.
Wako vizuri vizuri sana.
Wako vizuri.
Namwona pastor anakuja anawapa mkono maharusi wetu, wabarikiwe sana.
Sasa nawaambia hongera, hongera sana kwa ushindi huu. Pastor, karibu. Basi tusimame wote kwa ajili ya kumtii Mungu wetu wa mbinguni tunapoenda kuhitimisha zoezi hili la nyumbani, na baada ya hapo utaratibu utaendelea. Karibu Pastor.
Tuombe. Asante Yesu kwa sababu unatupenda na umeendelea kusikiliza maombi yetu. Hili hapa limekwisha. Sasa mambo mengine yatakapofuata, endelea kuwa pamoja nasi. Ruhusu sasa kila mmoja endelee kukaa kwa amani na furaha, maana tendo hili limeleta utukufu mbele zako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.